Naona mapema ndani ya CCM Kirumba.
Bwana, kama kawaida, sisi ndo mnyama mkali anayechana zaidi ya wembe. Bwana, anayebisha akadea kiziwa. Anayebisha akadea kiziwa. Lazima ale chuma tatu. Geita, lazima ale chuma tatu. Yeah.
Kweli?
Kama kawa kama dawa mle mle. Hiyo sio sababu baba, mpira huo ni mpira baba. Huo ni mpira. Tumejipanga, lazima ushindi. Chuma tatu hapa. Chuma tatu. Geita lazima ale chuma tatu hapa. Uhakika. Sio sababu hiyo. Mpira huo. Ndio maana nikasema mpira. Bana. Lakini uhakika mwanangu, chuma tatu. Chuma tatu anayebisha akadea kiziwa. Chuma tatu. Uhakika mwanangu, uhakika. Chuma tatu. Chuma tatu. Akadea kiziwa.
Mnyama leo anachukua alama tatu CCM Kirumba.
Yaani pointi tatu muhimu. Magoli matatu, pointi tatu muhimu. Kuna chama lazima tupie. Kuna jamaa anaitwa Pa Omar Jobe lazima kiwake. Alafu kuna Kibu Denga lazima ingie pale. Au vipi? Kama kawa kama dawa.
Namna ambavyo kikosi kinacheza, unakisemaje mwalimu Benchika?
Kwamba
Kikosi unakizungumziaje kiujumla?
kikosi kiko kizuri. Kikosi kiko kizuri. Hatuna mashaka kabisa na kikosi chetu. Ndio maana nikasema kwamba pointi tatu ziko hapa hivi, magoli matatu yako hapa. Anayebisha kadeki ziwa.
Mechi iliyopita mlimwamkia muamuzi, leo je?
Ni kwamba waamuzi wetu wanatakiwa tu wachezeshe mpira fair. Wanatakiwa wachezeshe mpira fair. Sawa? Wasilete manjonjo jonjo ya kusema kwamba sijui nini. Hiyo hatuitaki. Wachezeshe mpira. Sisi tunachotaka ni mpira utembee. Au vipi? Hakuna manjonjo wala nini, tunataka mpira. Shosho.
Kikosi kimekamilika.
Yaani uhakika mpira lazima uchezwe. Nyasi ziumie. Bwana.
Tani jana amemkanda mtu jana katika siku yake ya kuzaliwa.
Na ulimuona, lakini dakika za mwisho mpaka alikuwa anapumulia nyuma nyuma. Amepagawa kwamba leo Tanzania Prison, Tanzania Prison, Tanzania Prison inamtoa jasho mwili mzima. Unaona? Mwili mzima. Hey. Tanzania Prison inampiga mtu. Unaona hiyo? Hey. Tanzania Prison mpaka ametoka uwanjani mpaka anapumua. Ye baba.
Kwa namna ambavyo unaona kikosi chako ubingwa bado.
Bado mbio za ubingwa bado, nafasi bado ipo. Sina mashaka, hapana.
Tena kileleni.
Mfomaji siku zote ndio hivyo.
Aishi
Hey. Lakini uhakika bado mechi bado.
Sio dirisha dogo, mchezaji gani amekuvutia zaidi?
Si baba. Kuna jamaa mmoja anaitwa Pa Omar Jobe. Mwanangu ile ni kifaa chuma. Alafu kuna dogo mmoja ametoka Zanzibar pale anaitwa Karabaka. Sawa? Kuna mdogo mmoja anaitwa Karabaka. Baba mashine ile. Acha baba. Bana.
Kwa kila bako nadhani hizo tosha kabisa kwa mnyama.
Mwanangu hii nakwambia hivi. Yaani mwanangu pale Simba kuna vifaa si vya kuangalia kwa macho mawili, macho manane mwanangu naangalia hivi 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 hivi. Usajili wa mtani naye amesajili jinsi alivyokuwa anajisikia kwamba kuna mapungufu sehemu gani ni sajili, ndio maana amesajili wale. Kila mtu alikuwa anasajili kulingana na uhitaji wa nafasi alionayo. Si ndio hivyo? Na yeye amesajili kulingana na nafasi yake jinsi anavyoona kwamba hapa kuna mapungufu akarekebisha. Oh, kula mwanangu ile ni takataka tushatupa. Tumeshatupa ile, hamna mpira baba. Hamna mpira pale, huko ameshaisha. Ameisha baba. Sasa Gwede, unaona Gwede jana. Yeye na kipa nakosa. Nini sasa? Mchezaji gani yule? Kalasha mwanangu yale, makalasha baba. Makalasha yale.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Yaani nawaambia wana Simba hivi, waendelee kuongezeka, tuujaze uwanja. Tuujaze uwanja. Dakika 90 hapa mtu anakula chumba tatu, magoli matatu, pointi tatu muhimu. Muhimu.
Kabisa.
Pointi tatu muhimu, anayebisha katika kiziwa. Haina neno mkuu.